Kwa ambao hawakufahamu labda wanakuona kwenye mitandao, ni vyema tukajitambulisha jina lako kamili. Tunakuja kwa jina la Hafidh moja, jina kamili.
Mimi naitwa Hafidhi Lucas Mkongwa. Ni mwenyeji wa mkoa wa Iringa, mzaliwa wa Iringa na nimekulia Iringa. Yes, in short hivyo.
Na ni mume halali wa Rose Ndauka.
Yes, of course ni mume halali wa Rose Ndauka.
Hafidh, hebu tuambie kwanza leo ni kitu gani ambacho mmetuitia hapa?
Cha muhimu zaidi ni kutambulisha kazi ya mke wangu Rose Ndauka, na kazi ambayo ameifanya ni muziki. Anaimba hip hop, ameachia nyimbo yake jana usiku YouTube. Kwa hiyo leo akaona kuna haja na sababu kubwa ya kuweza kuzungumza na waandishi wote kwa ujumla, kwa sababu angesema muite mmoja mmoja asingeweza. Kwa hiyo kubwa zaidi tuko hapa kwa ajili ya kuweza kutoa taarifa kwa wananchi kwa kupitia nyinyi, mtusaidie kwamba kuwaambia Watanzania kwamba Rose Ndauka sasa kageuka upande wa pili. Yeah, tuseme mimi nasema na neno langu moja nasema kwamba tuko ndani ya nyumba moja. Kwa hiyo katoka chumba kimoja kaingia chumba kingine kuona utaratibu ukoje. Kwa hiyo vile ambavyo watampokea ndivyo ambavyo sisi tunatarajia kuendelea kuwa karibu na mashabiki zake.
Wazo alivyokupa mara ya kwanza nataka kuimba ilikuwa ni lini na labda alikujaje kujaje kwako?
Mimi nimemfahamu mke wangu 2013 mwishoni. Kisehemu ambayo nimemfahamia mimi ni studio kwa Maneke pale AM. Ndio tupofahamiana naye. Kwa hiyo ile kukaa tunapopiga story na nini, kubadilishana mawazo, unajua sometimes inatokea mizuka anaanza kuflow, anachana. Nikamwambia mbona ni mkali sana kuimba kuliko hata kuigiza. Yani mimi nilivyokuwa naona, nilikuwa ni mkali zaidi kwenye kuimba kuliko hata kuigiza. Nikawa namshauri bwana, hebu jaribu kufanya na mziki. Na of course alikuwa amerekodi track kama mbili tatu hivi. Akawa ananiambia, ah bwana, mimi najifurahisha tu, mimi najifurahisha. Sasa baada ya kuja kuoana nikamkumbushia, bwana, unakumbuka kwamba unachana wewe? Ah, kweli bwana. Nikamwambia basi hebu nisikize zile nyimbo zako kwanza tuone tunaanzaje. Hata moja hana. Na alikuwa na nyimbo kama tatu hivi kazirekodi kabisa, yani maana yake kamrekodia na kazilipia. Lakini mwisho wa siku nikamwambia bwana, tunahitaji kukaa chini kufanya kitu serious zaidi. Kwa hivyo kila siku mwaka wote umepita 2020, tunazungushana tu, mara niingia huku anatokea huku. Juzi nikamwambia mimi nakushika mkono na kupeleka studio. Kwa sababu ndugu yangu Meda kuna studio ambayo anafanya nayo kazi. Akaniambia bwana, tuna session pale. Twende ukasikilize baadhi ya kazi zangu Meda sasa. Kwa hiyo nikamshika madam nikampeleka. Nilivyompeleka tulikuwa na mic, mizuka, beat na nini, kasikilizishwa beat moja tu kapita nayo. Kwa siku hiyo moja tukarekodi ngoma kama tatu usiku mmoja. From there producer akamwambia kuwa free kuja, tukafanya, tuna nyimbo nyingi sana ambazo ziko studio. Kwa hiyo juzi tukakaa chini tukachagua ngoma gani ya kuanza nayo. Kwa hiyo tukapata hiyo ya kuanza nayo, inaitwa Sijali, kamshirikisha kijana anaitwa Franco, naye ni kijana mpya ila ni mkali sana. Producer bado hajapata mileage kubwa lakini ameshafanya kazi kubwa chache. Anaitwa Sabri on the beat, naye ndo katengeneza hiyo ngoma. Kwa hiyo baada ya hapo tukaona tuipeleke hii kama zawadi kwanza. Hata video hatujaifanya. Kwa hiyo nadhani baada ya mwitiko wa watu tutaona je tunafanya video au la. Na video ni ya aina gani, kwa sababu mwitiko wa watu pia utatuambia. Yes.
Muziki wa hip hop kwa wanawake umeonekana ni mgumu, japokuwa wanasema kwa wote ni mgumu, lakini kwa wanawake umeonekana ni mgumu zaidi. Na pia wanawake wengi ambao wanaofanya muziki wamekaa kigumugumu fulani hivi, lakini Rose tunamuona ni mrembo. Hii unaionaje kwako, labda wewe kama mtu ambaye uko kwenye burudani pia?
Napata picha mbili kwa mke wangu. Nikimuona kama mke wangu namuona mtoto mmoja piskali, mzuri, sijui unanielewa, mlaini. Lakini akianzaga kuflow namwambia nakuona ni mtu mwingine kabisa tofauti, na mimi naanza kuwa tena wewe ni shabiki. Yaani mimi naanza kuwa shabiki. Yes, umenielewa eh? Yaani nakuona msanii fulani mkali, dada fulani, mwenye unaendana na hiyo miondoko unayoenda. Yes, kwa hiyo ana hizo picha mbili, na hata nadhani kwa Watanzania wanaomfahamu wanakuwa wanaziona hizo picha. Kwa wale ambao wanapenda sana hip hop, akianza kuflow unamuona kabisa ame tune na amekuja kwenye hip hop, lakini akiwa katika maisha yake ya kawaida anakuwa tena dada tu wa kawaida, kama ulivyosema ni binti tu mrembo mzuri hivyo. Yes.
Tutegemee labda video lini, naona mmeachia audio.
Actually video itakuja soon. Tunaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo zawadi yetu sisi kwa wapenzi wake tumeiachia hiyo nyimbo, na ukisikiliza hiyo nyimbo ina mahadhi ya kawaida sana. Anazungumzia maisha, anazungumzia the way ambavyo watu wanaweza kusalitiana, anazungumzia watu ambavyo wanaweza kuvutana mashati, kurudishana nyuma. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo inaweza kuturiwadha wakati tupo katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nadhani kabla ya Ramadhani kuisha tunaweza kuwa tayari tumeshaiachia video. Kwa hiyo bado tunaendelea kuangalia nini cha kufanya. Na before ya Ramadhani kuisha, baada ya kuachia video tutaipa muda mfupi, then Tutakuja na ngoma nyingine ambayo itakuwa iko complete sasa, kwa sababu atakuwa ni msanii ambaye ameshapokelewa, anahitaji kufanya kazi in serious way zaidi.
Ndani ya Ramadhani au baada?
Baada ya Ramadhani. Ndani ya Ramadhani tutaachia video ya nyimbo hii ambayo tumeiachia leo.
Unamwona anafiti wapi zaidi, kwenye kuigiza au kwenye muziki?
Huwa napata ukakasi. Mimi nimemsikiliza na nimesikiliza nyimbo zake nyingi sana. Lakini pia sikuwa mtazamaji sana wa kazi zake za movie, sikuwa mtazamaji sana. Namwambiaga siku zote. Ila namjua the way ambavyo anaweza kuact na najua the way ambavyo anaimba. Mimi naona 50-50 iko balanced. Kwa kwenye movie anafanya vizuri sana, kwenye muziki pia kwangu mimi kwa sababu napenda zaidi muziki, naona anafanya vizuri zaidi.
Wewe unafanya pia shughuli za muziki au?
Hapana. Mimi by professional ni journalist kama wewe na ni mtangazaji. Lakini kwa sababu ya maisha nimejikuta nimeangukia kwenye biashara. Kwa hiyo mimi sasa hivi ni mfanya biashara zaidi kuliko vitu vingine. Kwa hiyo kwenye biashara hiyo hiyo nikaona ndani kupitia kipaji chake kuna biashara nyingine ambayo tunaweza tukaifanya.
Nini ilikukimbiza kwenye fani ya uandishi?
No, ni changamoto tu za kimaisha. Unajua kuna wakati mwingine tunatamani kuwa na kipato, unatamani kuwa na kipato fulani, lakini kuna sehemu uliokuwepo unaona kile kipato hakitoshelei. Kwa hiyo nikaona nikajiongeze kwanza kwenye elimu, kwa hiyo nikajiongeza kwenye elimu ya biashara. Mwisho wa siku nimekuja nimeanguka tena kwenye biashara. Lakini sio kwamba sifanyi, nikipata nafasi mara moja moja huwa nafanya.
Ushawahi kutangaza na labda ni kituo gani ulikuwa unatangaza?
Nimetangaza kituo kimoja kinaitwa Nuru FM Iringa, nimetangaza Safari Radio Mtwara, na nilikuwa nikiripoti na radio moja iko Dodoma. Kipindi hiyo imeshafungwa sasa hivi, ilikuwa inaitwa Dodoma FM. Yes.
Umeoa msanii na wasanii tunajua maisha yao na nini, wana zile wanazihitaji kiki na mambo mengine. Ulijipangaje kuhakikisha kwamba Rose huyu unayemjua, Rose msanii na Rose mke wanakuwa tofauti?
Kwanza uzuri kama nilivyokuambia, mimi ni career yangu ni uandishi wa habari na utangazaji, kwa hiyo tasnia naifahamu vizuri nje ndani. Na before that mimi mke wangu tumekuwa naye miaka 6 kabla ya kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo nimemfahamu. Yaani nimekuwa naye kwa muda mrefu, naona na nimejua kwamba kwanza mke wangu sio mtu wa kiki, hapendi kiki. Mimi niko namwambia na hii ngoma hatuwezi kuiachia tu kirahisi. We have to do something. Anakataa kata kata, hataki kiki hata kidogo. Anasema kitu kizuri always kinajiuza chenyewe. Hakina sababu yoyote ya kuhitaji push kubwa. Kwa hiyo hata watu wakisikiliza, anasema mwenyewe mimi najiona kama underground kweli kwenye music. Kwa nategemea support ya mashabiki na support ya media iweze kunifikisha sehemu ambayo naihitaji. Kwa mambo ya kiki hayataki kabisa. Na ndio kitu ambacho kinazidi kunipa moyo wa kunifanya mimi nihisi kwamba mke wangu ni mwanamke tofauti na wanawake wengine, hasa ambao wapo katika tasnia. Yes.
Siku ya kwanza labda unaenda kusema kwamba nyumbani nataka kumuoa Rose Ndauka na anajulikana msanii, kuna changamoto yoyote ulioipata kutoka kwa ndugu jamaa?
Kiukweli kulikuwa kuna uzito. Nadhani wewe mwenyewe unafahamu. Leo hii useme let's say unataka kumpeleka mwanaume ambaye ana jina kubwa, anafahamika nyumbani kwenu, lazima wataweza kuku judge. Hata kama huyo mtu haumfahamu. Na hakuna kitu kibaya zaidi kumjudge mtu ambaye humfahamu. Unamuona tu kama kwenye picha, kama kwenye TV, kama kwenye magazeti, lakini hujui maisha yake kiuhalisia yakoje. Maana maisha ya wasanii wengi ni maisha haya ambayo tunaona kwenye social networks, wanasema asilimia kubwa ni ya kufake. Kwa hiyo hujui uhalisia wake ukoje. Ilikuwa ni ngumu kuwashauri, na mpaka leo hii kuna baadhi ya ndugu ambao bado hawaamini kwamba mimi nimeingia sehemu sahihi, lakini naamini Mwenyezi Mungu always huwa anatoa malipo hapa hapa duniani na kuweza kuonyesha. Kuna baadhi ya watu tayari wameshaweza kusema yes. Kuna watu kabisa wananiambia bwana, unaenda kuingia kwa mwanamke utakufa na stress, yule mwanamke atakuua na magonjwa, sio, unanielewa eh? Vitu kama hivyo. Lakini leo hii wanakuja wanasema ya tunamkubali, kwa sababu the way ambavyo wanakuja nyumbani ana participate, maisha mengine anavyo anafanya na kila kitu. Yes. Kwa hiyo nahisi niko sehemu sahihi na ndugu zangu naamini wataendelea kumkubali na kujua kwamba huyu ni mwanamke ambaye alikuwa ananideserve.
Ni mwanamke wa aina gani Rose anapokuwa nyumbani tofauti na kwenye usanii watu tunapomjua?
She's too lovely. Ana mapenzi mazito sana. Ana mapenzi na mume wake, ana mapenzi na watoto wake, ana mapenzi na watu ambao wanakuja kututembelea nyumbani kwetu. Lakini pia ana mapenzi na watu ambao mimi namuintroduce kwake. Yaani leo hii nikisema huyu ni rafiki yangu nimesoma naye, huwezi kuamini anavyomchukulia ni kama mtu ambaye anamfahamu siku nyingi sana. Hicho ndio kitu ambacho huwa pia kinanipa power sana kwa mke wangu na kumwona ni mwanamke ambaye kweli Mwenyezi Mungu amenibariki. Yes, kwa hiyo hivyo.
Rose tunajua alikuwa kwenye mahusiano mengine na alikuwa pia na mtoto. Ile nayo ilikupa wakati gani mgumu labda ku make choice?
Wanasema love is blind, eh? Mapenzi ni upofu. Sikuwahi kuwaza wala kufikiria kwamba mtoto anaweza kuwa ni tatizo kwangu mimi. Na ndio maana hata baada ya ndoa yetu wengi walianza kujiuliza, mbona mtoto kama anafanana na huyu baba?
Not that ni love ambayo mimi niko nayo. Nimemkuta yeye, nilimpenda yeye, sikumuona mtoto, nilimpenda yeye kwanza. Na by the way mimi nakutana naye mara ya kwanza mke wangu alikuwa hata mtoto hana. Kwa hiyo baadaye ndo amekuja na mtoto wake akiwa na umri wa mwaka mmoja ndo nimemwona kwa mara ya kwanza na kumshika na kumbeba. Ile love ambayo nilifeel kutoka pale ilinifanya nijihisi kabisa mimi ni baba halisi wa yule mtoto. Though mtoto ana baba yake na hilo nali appreciate na nakubali. Na kitu ambacho kinanifanya zaidi nizidi kumpenda mke wangu ni kwa sababu ana appreciate kwamba yeye alipita huko nyuma na mimi nilipita huko nyuma, sasa hivi tuko kwenye maisha yetu.
Wewe una mtoto?
Yes, na mimi na mtoto pia.
Kwa hiyo wote mnakaa nao pamoja au yule anakaa na mamake?
Hapana, mtoto wangu mimi yuko kwa mamangu. Yes.
Kuna ile wanasemaga kuna wivu wivu fulani hivi unapoona mwenzio anawasiliana na mzazi mwenzie kwa ajili tu ya mtoto. Wewe kwako ikoje?
Tumetengeneza mazingira mazuri sana kwa watoto wetu. Sana. Huwa sitaki kujua kama kawasiliana na baba mtoto, na yeye huwa hataki kujua kama mimi nimewasiliana na mama mtoto, kwa sababu tunawalea watoto wetu kwa mstari mmoja. Akipata chake cha kutaka kumsaidia mtoto wangu huwa ananiambia, kwa sababu mimi mtoto wake niko naye nyumbani. Kwa hiyo ni mtoto wangu. Ile tunaamka asubuhi anaenda shule na nini, kila kitu is on me. Kwa hiyo sitaki kujua kwamba huwa anawasiliana na baba yake, na yeye huwa hajui kama mimi nawasiliana na mama mtoto. Na wote pande zetu wote tuko sawa.
Ile picha ili trend sana ya wewe kumshika mtoto akiwa mdogo, watu wakawa wanajiuliza ina maana Hafidh alikuwa na mahusiano na Rose before akiwa na yule mwanaume wake. Ile ilikuwaje?
Ah, hapana. Na hiyo imeleta mkanganyiko mkubwa sana kweli kama unavyosema. Mimi nimemfahamu nikijua kwamba yupo katika mahusiano na nilikuwa naheshimu sana mahusiano yake. Kwa hiyo hata ilivyokuja mimi nilikuja kupata taarifa kwamba yeye na mume wake na mtu wake alikuwa naye mwanzo wamekuwa na shida kidogo kwenye mitandao. Kwa hiyo sikutaka kuweza kulijua zaidi wala sikutaka kuweza ile nafasi ambayo mimi iko kwangu kwake ndo nikaamua kuitumia. Yaani sikutaka kudiscuss hilo. Na kama unanifuatilia vizuri, hata juzi nilipost, kuna post moja nilipost nikasema kwamba ni kitu kibaya sana kuongelea mahusiano yalopita ukiwa na mtu ambaye uko naye current. Tuepuke sana iko. Na hicho napenda kuongea na watu mara nyingi, tusizungumze mahusiano yetu yalopita. Kwa sababu wima unaweza kuwa unazungumza kwa uzuri, kumbe unamdiscourage yule ambaye uko naye. Ima unahisi unamdiscourage, kumbe unatoa uzuri wa yule mtu ambaye pengine alikuwa yuko naye. Kwa hiyo tuache hiyo kitu. Yes.
Kwa hiyo wakati ule mlikuwa mna mawasiliano tu ya kawaida before, mlikuwa mna mawasiliano ya kawaida au ilikuwaje?
Yeah, before ilikuwa tuna mawasiliano ya kawaida. Baadaye nikaja kuonyesha feelings zangu kwangu baada ya kuwa ameshaondoka kwenye mahusiano ya mwanzo muda mrefu sana. Then baada ya hapo tukaamua kufanya swala zima la ndoa, ndio tumeoana mpaka. Yes.
Asante sana.
Shukrani.